Kisa ambapo mwanamume mmoja anadaiwa kuwaua wanawe wawili kabla ya kujaribu kujitoa uhai usiku wa kuamkia leo. Inaarifiwa kuwa mwanamume huyo ambaye ni daktari huenda aliwadunga sumu wanawe wawili na kupelekea vifo vyao. Adin Kilemi na mengi zaidi.
Ni katika mtaa mmoja eneo la Milimani, kaunti ya Nakuru, ambapo hofu imetanda kufuatia kisa ambapo mwanaume mwenye umri wa miaka 54 anadaiwa kuwaua wanawe wawili wenye umri wa miaka 3 na 5 mtawalia kabla ya kujaribu kujitoa uhai. Kulingana na wakazi, tukio hilo lilifanyika mwendo wa saa 3 Jumamosi usiku.
Jana mwendo wa saa 3:30 hivi tulipata information that apartment moja pale area ya Milimani wana suspect kuna kitu imefanyika kwa one of the houses, and when the officers went there wakafunja hiyo nyumba na ndani wakaweza kupata daktari amelala kwa kitanda akiwa unconscious na watoto wake wawili wakiwa wamekufa kwa bedroom moja.
Inaaminika kuwa mwanamume huyo ambaye pia ni daktari katika kliniki moja mjini Nakuru aliwadunga sumu wanawe wawili na kujaribu kujitoa uhai. Polisi walipofika katika eneo la tukio walimpata mshukiwa akiwa amezirai, huku miili ya watoto hao wawili ikiwa imefungiwa katika chumba kimoja cha kulala. Inadaiwa mama ya watoto hao alikuwa amesafiri kuelekea mjini Nairobi wakati wa tukio hilo.
So tuna suspect kuwa wameuliwa kwa kudungwa dawa na zingine labda wakapewa kwa mdomo. Tena bedroom ya watoto tuliweza kupata kisu yenye imeshapeniwa vizuri. That is indicating that probably kama watoto hawangekufa kwa kudungwa hizo sindano, maybe huyo mwenye amefanya hivyo angewaua kwa kukata, kuwadunga na hiyo kisu.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi mjini Nakuru, Beatrice Kiraguri, mshukiwa tayari ameanza kupata nafuu na amekiri kuwa alitekeleza tendo hilo la kinyama. Inaarifiwa kuwa wapenzi hao walikuwa wamezozana kabla ya tukio hilo. Aidha, polisi wanaendeleza uchunguzi kubaini haswa kilichosababisha vifo vya watoto hao wawili.
We have engaged the pathologist for purposes of identifying the cause of the death. We have not been able to identify instantly. We have had an opportunity to go through the entire postmortem process of the entire two bodies, and we have taken samples for purposes of toxicological investigation. We'll be taking these samples for government chemist analysis so that it can give us an opinion in regard to the cause of death. We also need to compare the said samples with other samples that we collected from the scene.
Miili ya watoto hao imepelekwa katika makafani ya Nakuru Level 5. Andrine Kilemi, TV47.